نجومها الجوزاء.
صلى الله عليه.
Tunaona akihudhurisha siku ya Maulidi ya leo katika maeneo haya ya KIDODI. Leo KIDODI amepata fursa ya kuadhimisha Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja hivi kama vile ambavyo mnavyoona akiendelea kusherehesha Maulidi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam katika viwanja hivi vinavyoonekana kwa muda huu.
عوت فيه اليتيمة العصماء.
اللهم صل وسلم عليه.
وأكرم به
Na huo ndio umma ambao unaonekana kwa muda unao, ndio shekhe ambaye aliyefanya mambo yote haya yakaonekana hivi leo KIDODI, Morogoro na dunia nzima kwa ujumla. Ni mapenzi ya Allah hadha wajalla. Nao huyu ndio Shekhe Yasini anaonekana kwa muda huu, ndiye ambaye ni coordinator wa haya mambo yote yanaonekana hapa, kama vile ambavyo mnavyoona watu wamejaa katika uwanja huu wa Tundu. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako viongozi mbalimbali hapa wamewasili, kama vile mnavyoona mtoto wa Shekhe Muhammad Chizi Mahmudu wa maeneo haya. Mashekhe wengine wapo hapa na wazee hawa wanaona wa mji, alulamai ghurafai rashidina. Kuna kina mzee Kipande, mzee Kiondo, kina mzee Mlawa wamefika nao kuhudhurisha maulidi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam katika viwanja hivi, na wageni wengine wengi kabisa kabisa tunaona katika viwanja hivi.
الأمجاد صونا
Na vile vile hapa unavyoona ni kuna shekhe sasa, shekhe wa kata ni miongoni mwa wale ambao waliofanikisha kufanya katika shughuli hii, Shekhe Alhabibu Shekhe Enzi, shekhe wa kata ya KIDODI, kama vile ambavyo mnavyomuona, na wazee wengine kama hawa hapo, wazee wanaosimamia dini ya Allah azza wajalla, alulamai ghurafai rashidina, majirani mashekhe na Shekhe Jafari hapo ambaye ni kafiri kiboshi cha Qur'an kama vile ambavyo mmeona katika, na hawa ndio wengine wasimamizi wa dini ya Allah azza wajalla, au ni katibu wa Waislamu katika msikiti huu wa Tundu.
رب الصفاء
Na tuna mashekhe hapa wengine waliowasili katika viwanja hivi, Shekhe Abubakari, na wengineo hao tunao Shekhe Ibrahim nao ambao ndio waliosaidia sababisha hili lote ambalo linaonekana katika viwanja hivi hata mpaka yakatimia hayo yote. Mashallah, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
كبراه الكريم.